Unashauri nini Sheikh Ponda? Nimeona tweet yako pia ambayo umeitweet ile ya juzi. Nimeona ukiwa unazungumza ukiachana na wanasiasa, nimesikia kauli ile ambayo rais ameizungumza baada ya kifo cha huyu kada wa Chadema, lakini na wewe pia ukawa umetoa hii tweet yako. Unazungumziaje?
Unajua katika level iliyofikia maamuzi yanatakiwa ni maamuzi makubwa. Yaani huwezi kuzungumzia tena hawa watu wa usalama na kawaida. Yaani lazima mamlaka ya juu kabisa. Na yani rais hajasimama sawa sawa kwenye jambo hili. Yaani watu wakamsoma kwamba kwa kweli rais hili jambo linamgusa. Hiyo haijatokea. Yaani amekaa kimya muda mrefu na yupo katika ile hali ya kawaida. Kwa hiyo sisi tulitoa wito tukamwambia asimame, atoke, aseme, aeleze nini kinachoendelea. Watu hawajui kinachoendelea katika Watanzania, hawajui. Yaani hawajui nini kinachoendelea hapa nchini Tanzania. Watu wanatekwa, wanakamatwa, polisi wanasema hawajui, au wanasema hivi, au wanasema hivi, wanasema hivi. Asimame kama kiongozi wa nchi aseme bwana, hii hali iko hivi, kinachotokea ni hiki, sisi tumejipanga hivi, tumechukua hivi mkakati. Lugha niliyotumia mimi ni hiyo, kwamba asimame aeleze mkakati wa kutatua hili tatizo. Hilo jambo ambalo linahitajika sasa. Unaona bana? Na
Kauli ile ambayo alitoa bado
yani kwa sababu huwezi kuambia hawa wajichunguze. Yani huwezi kutumia vyombo hivi vichunguze. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wakasikiliza pia haya makundi ya kiraia yanazungumza nini. Yani usiwasikilize tu ukasikiliza vile vyombo vyako ambavyo ndio hivyo watu hawaviamini. Alafu wale watu ambao hawaaminiki, ambao wale wanaopoteza maisha ndio wana wasiwasi na hao. Alafu ukiwapa jukumu wale waweze nani kufanya uchunguzi, hilo jambo haliwezekani. Ni lazima tuangalie namna bora inaweza kulitatua hili tatizo ili kuweza kupata solution ya hili tatizo. Ni tatizo kubwa. Nchi imefika mahali imechafuka, Tanzania inamwaga damu. Mambo ambayo tulikuwa tunasikia Rwanda, tulikuwa tunasikia sijui siku za nyuma labda Kenya, mambo haya leo Tanzania unaokota maiti barabarani na hupati majibu. Yani imekuwaje kuna Watanzania wanafikiria kuwaua Watanzania wenzao? Maana hawa watu wanauawa hawauawi na watu kutoka Kenya, wanauawa na Watanzania wenzao, au wanaotekwa hawatekwi na watu kutoka labda pengine Uganda, wanatekwa na Watanzania wenzao hapa nchini Tanzania. Na wao kama vyombo vya usalama kila siku wakifanya maonyesho yao wanajisifu, wanasema nchi iko imara, tuna uwezo mkubwa. Hapa mtaani kuna vikosi vinaua watu, na nyinyi mnasema mko imara, mna uwezo mkubwa, na mtaani hapa kuna vikosi vinaendelea kuteka watu, vinaua. Sasa huo imara, mnafanya kazi kwa weledi, mnafanya maonyesho makubwa, majeshi pale uwanja wa Taifa, watu wanakuja, sio wanaruka, wanafanya hivi, wanafanya hivi, tuna uwezo wa kulinda uhai wa raia na kila kitu. Huku mtaani kuna majeshi yanakamata watu, vikosi vinaua watu, vinakamata mchana kweupe, sasa hivi vinakamata watu, nyie hamwezi kuvidhibiti. Kwa namna moja nyingine lazima mtaonekana mnahusika tu jambo hili.